Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba Kenya Kwanza, ile madeni yote Mumias iko nayo, hata ni madeni ya kina nani, hata madeni ya mabenki, serikali ya Kenya italipa, ndio Mumias isiwe tena na madeni ya aina yoyote. Tuliondoa madeni ya serikali, lakini ikabaki madeni ya makampuni. Mimi nataka nitangaze tukiwa hapa Mumias leo, serikali ya Kenya Kwanza, sio ya kwamba tutaondoa madeni ya serikali peke yake, hapana. Hata ile madeni ya mabenki serikali ya Kenya italipa, ndio kampuni ya Mumias irudi iwe ya wananchi hapa. Hii kampuni ya Mumias sio madeni peke yake ya serikali tutaondoa, hata zile madeni ya kampuni na mabenki ambayo imeweka Mumias receivership, hiyo madeni tutalipa kama serikali ya Kenya. Mbali na kulipa madeni, tutaweka pesa hapa bilioni 10 ili tuamushe upya kampuni ya Mumias. Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo ni kwa sababu mimi naelewa. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumelete bilioni 5 hapa Mumias, lakini watu wengine wakaitumia vibaya. Safari hii tunataka kuwapatia ilani, notice ya kwamba tunaleta pesa ya Mumias hapa na hakuna mtu atakusa hata shilingi moja. Tunaelewana? Na mimi namuuliza rafiki yangu Bwana Kitendawili, si ndio? Lazima tuambiane ukweli. Mimi nimeleta pesa hapa ya serikali. Pesa ngapi Bwana Kitendawili ameweka kwa wakati alikuwa Prime Minister? Aliweka pesa ngapi kwa Mumias? Aliweka pesa ngapi? Kuna pesa yote aliweka hapa? Badala ya kuweka pesa hapa kwa kampuni ya Mumias, alikuja hapa na kampuni yake wakachukua deni kutoka Mumias ya milioni 300 mpaka leo hajalipa. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, kabla hujakuja kuuliza kura ya watu wa Kakamega, kwanza lipa deni ya milioni 300 kwa watu wa hapa Mumias.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.